Selamat siang guys, kembali kita akan melakukan pengiriman untuk Pi with P ke seluruh Indonesia. Ke seluruh Indonesia, inilah dia paket-paket yang akan dikirim ke Indonesia ya.
Ke sini.
Ini adalah paket yang akan dikirim ke Indonesia, tentunya masih bersama Mona Sila. Mona, silakan.
Ya Pak, bentar.
Eh, usah kakak, angel ntar.
Ini HP ku. Hei, HP ku bagaimana ini?
Iya, sini. Ya, angel kayak gitu kok ada.
Oh ya ampun.
Sini, sini. Ya.
Gimana, gimana, gimana? Ini dengan siapa ini? Jaliansah ya, Bapak Jaliansah nih.
Titik-titik ntar satu-satu ngambilnya.
Baca baca satu-satu.
Ya tiba-tiba. Iya.
Pi White P. Pi White P.
Mari.
Pi White P.
Anjir suara, anjir suara.
Ini sepatu guys, Pi White P punya M Yusuf, M Yusuf.
Bapak Rusli ya, Bapak Rusli ya. Kita sebut ini Bapak M. Yusuf.
Yusuf. Udah, yang benar deh.
Sana ngambilin di sana.
Ini
Bapak Denny. Dan sebutin nomor satu-satu.
IS Sumatera Barat.
Oke, Pak.
Mas aja.
Bu
Siapa Pak? Kusnari, Bapak Kusnari.
Nining Indahyani, Lumajang, Jawa Timur.
Bapak Soekardi, Jakarta Utara.
Kasiran, Kalimantan Timur, Kasiran. Mas Munib, Bogor. Ya, sebutin.
Ibu Sarifatun Nusa, Yogyakarta. Sarifatun Nusa, nih Sarifatun Nisa, Yogyakarta.
Tari Irianto Pi White P, Yogyakarta. Sadat, Condong Catur, Depok, Sleman, Pi White P. Winnie, Jakarta, sepatu 5 piece. Saifullah, Saifullah, Bangkalan, Madura. Osnia, Saifullah.
Emang bisa ini segede ini, yang itu.
Ya kan ini ke depanin. Ivali Kasun, Kabupaten Pasuruan.
Bapak yang kedepanin lah.
So, baca-baca itu.
Hello, Global Pioneers. Happy Sunday. So, how are you doing today? For me, these days I got relaxed because last Sunday we have our fourth conference, and I take some rest and started to do my workout and yoga. Now I feel very good. As for an open mainnet date, I know a lot of pioneers anxiously waiting for Pi 2 Day. Just have a clarification, Pi 2 Day open mainnet is our GCV ambassadors filed a petition to core team because we believe this is the best timing for open mainnet. But as for the final decision is in core team's hand. But we can see core team has heard our voice, and recently a lot of update. From that we can see the core team is ready for open mainnet. As
Sote tunakubaliana ya kuwa tupo katika ulimwengu wa teknolojia ama kidigitali. Katika miaka ya nyuma, mababu zetu ili wawasiliane walilazimika kuonana ama kutumia barua, na hata masuala ya kifedha ni vivyo hivyo. Lakini sasa mambo yamebadilika. Unaweza kupokea pesa kutoka Johannesburg ukiwa Mtwara. Na katika kuendana na kasi ya ukuaji wa teknolojia, umeanzishwa mtandao wa sarafu mtandao uitwao Pi Network ambao chimbuko lake ni California nchini Marekani, unaowezesha kuuza na kununua bidhaa popote duniani ukiwa tu na simu janja ama smartphone kupitia sarafu ya kidigitali iitwayo Pi Coin kupitia duka lake la mtandaoni linalojulikana kama Twiga Commerce Mall ndani.
Na nje ya Tanzania. Mfumo wenye lengo la kupambana na wimbi la ukosefu wa ajira mathalan kwa vijana, na waweze kutumia simu zao kama fursa ya kipato, ambapo siku ya Juni 22, 2024 mtandao wa Pi Network Tanzania kupitia meneja wa nchi kwenye kitengo cha GCV Pi Network wametoa mafunzo kwa wajasiriamali mbalimbali mkoani Mtwara na namna ya kufahamu mtandao wa Pi na namna unavyoweza kuwa fursa kwa vijana wengi. Mafunzo yaliyofanyika katika ukumbi uliopo soko kuu la Chuno, manispaa ya Mtwara Mikindani. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field.
Kwa majina ninaitwa George Matias Solo, ni GCV County Manager Tanzania. Hichi ambacho kimefanyika leo ni system au tuseme ni programu ya Pi Network, kitu kinachoitwa Barter Trade. Barter Trade ni ule mfumo wa kubadilishana bidhaa kwa kutumia sarafu ya Pi Network. Na sarafu ya Pi Network ni sarafu ambayo tunaweza tukasema ni sarafu ya kidigitali ambayo imeanza mwaka 2019, na madhumuni ya hiyo Pi Network ni kuisaidia jamii au tunasema community katika kujipatia pesa au kipato au katika kujipatia sarafu ambayo itawasaidia kwenye matumizi yao mbalimbali kwenye jamii. Pi Network imeanza au mwanzilishi anaitwa Dr. Nicolas Kokkalis akisaidiana na mke wake.
Inakwendaje kumsaidia Mtanzania sasa?
Hii ni sarafu ambayo tunavyosema inakwenda kumnufaisha Mtanzania wa kawaida hasa wa kipato cha chini. Hii ni sarafu ambayo haichagui status ya mazingira ya mtu. Hata ukiwa mtu wa hali ya chini, kinachoangaliwa ni wewe tu kuwa na smartphone yako, na ni sarafu ambayo unaipata kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo unajiunga, unajisajili, unajaza taarifa zako kamili, then unaanza kuwa mnufaika wa hii sarafu.
형은 안녕하세요 pi 네트워크 커뮤니티 여러분. 오늘 저는 형의 슈퍼카 매장에 왔습니다. 제 형도 Pi 네트워크를 채굴하고 있습니다. 아마도 조만간 형도 자신의 몇 대의 슈퍼카를 비코인으로 거래할 것 같습니다. 형이 저에게 그렇게 말했습니다. 그리고 현재의 GCV는 중국처럼 높지 않을 것입니다. Pi 네트워크를 좋아하는 여러분, 안심하고 Pi 네트워크를 많이 채굴하세요. Mainnet이 열리면 우리는 Pi로 많은 가치 있는 물건을 살 수 있습니다. 이제 저와 함께 이 슈퍼카 전시장을 둘러보시죠. 여기에는 전부 멋지고 가치 있는 슈퍼카들만 있어요. 여러분 보시기에 마음에 드시나요? 한국에는 형이 운영하는 이 매장이 있고 미국에도 하나 있습니다. 형은 mainnet이 열리면 행운의 한 분에게 슈퍼카 한 대를 Pi로 교환할 기회를 주겠다고 말했습니다. 슈퍼카는 매우 비싸기 때문에 Pi의 가치가 올라가야 형이 Pi 네트워크와의 교환을